Okay. Ya bwana basi tukiwa tunazidi kusonga mbele tena katika ya 19 episodi na Mr. Burudani ni The Jolly Voice. Tukizidi kabisa kuliamsha popo. Hii hapo anaita Nipende Tena, Love Me Again. Bwana, mashine moja kali sana yenye story ilotulia, yenye mafunzo ya kutosha na yenye visa vya kutisha. Haya bwana, basi ya 19 episodi bado tunazidi kuchanja mbuga, bado tunazidi kusonga nayo mashine safi kabisa hii hapa. Wanaita Nipende Tena na Mr. Burudani aka The Jolly Voice. Haya bwana, basi tukaianza mashine ya kwetu hii hapa, kitu safi wanaita Nipende Tena. Nipende Tena. Sa. Haya bwana, basi tuanzie hapa leo. Mama alikuja kumcheki mwanaye huku, anambia anti, uko hapa?
小龙来看
Ambia mwisho wa siku tumempata Xiaolong.
到了，
Ambia Xiaolong, kwani kuna kitu gani kimemtokea?
从你
Ambia kwani hujajua, kakimbia nyumbani jana usiku. Anambia eh.
大夫，
Basi alivyokuwa hapa jamani, ndo anatoka ndani na daktari.
我会记住啊，烧起来
Anaambia kumbuka, kama hali yake itaendelea kuwa hivi, kama ataendelea kupata homa kama hivi, itabidi apelekwe hospitalini akachekiwe huko.
出问题的，可不能大意啊。
那个男的是谁呀？
Anaambia huyu mwanaume ni nani? Anaambia baba yake na Xiaolong. Sasa kumbuka mama alikuwa bado hajawahi kabisa kumuona.
了，
Ambia vipi Xiaolong yuko wapi? Ikabidi akamcheki kidogo huko ndani.
哦，小龙，快妈，孩子刚睡，
Anaambia mama, ndo kwanza amelala sasa hivi. Haya.
那个人晚上到现在，
Anaambia Yuli, muda wote huu toka ulivyotoka nyumbani mpaka saizi umekuwa na huyu mwanaume si ndio?
他也
Anaambia ni kwamba naye tu alikuwa akihofia kuhusu mtoto.
不简单，不然那个于谢
Anaambia mimi sijali. Ambia huyu mwanaume kumbuka mambo mangapi amekufanyia mpaka hapo ulipofikia.
到你
Ambia kwa kuwa yuko hapa leo.
于伟，
Ambia hey, wewe pia alikuwa hapa.
他也认识的，
Ambia lakini kwa nini mbona hakuja?
在我面前
Ambia usiniulize tena kwa nini hakuja. Yaani mara zote tu na bado tu unamwazia wazia huyu mpumbavu mwanaume wako.
过去了，
Ambia mama usikasirike basi.
不生气吗？
Mimi nawezaje kutokukasirika eh?
样子
Hemu angalia. Mimi nahofia tu mwanangu kukuona katika hali kama hii.
遇上了
Ambia kwa kuwa yuko hapa basi nitamfunza adabu huyu mshenzi.
小龙啊，
Mama aliapa kumfunza adabu jamaa.
你就是李世，
Anaambia we Li Shenli si ndio? Anaambia ndio, mimi ni Li Shenli. Anaambia basi sawa. Sawa. Kwa kuwa ni Li Shenli. Nini? Mama akachukua fagio ilikuwa hapa, kamtandika na jamaa yako.
是个男人，
Ambia kuna shida gani? Mama.
你冷静点，别
Mama acha eti.
是伯母，
Kwa wewe ni mama? Ambia ndio. Vipi? Sistahili kukupiga?
是你还能
Eh? Sistahili kukupiga? Ambia miaka yote umesababisha mateso ya mwanangu na bado tu unaendelea kuionyesha sura yako hapa, si ndio?
我打你，
Eh? Ambia nitakutandika leo wewe.
我打死你！
I say. Da.
谁都不许拦我！
Ambia usinizuie.
李世林，自从遇见
Ambia Li Shenli. Ambia hivi unajua mwanangu kapitia mangapi? Eh? Unajua mateso mangapi mwanangu amepitia mpaka hapa alipokuwa leo?
有生病，
Na bado tu unaendelea kuionyesha sura yako mbele yangu, si ndio?
对得起我女儿吗？
Ambia mwanangu alijaribu hata kujiua peke yake. Alijaribu kuyatoa maisha yake, kuyaondoa maisha yake duniani kwa sababu yako wewe. Mama binti anaambia mama, tulia basi. Ambia nakuomba mama. Yote ni makosa yangu mimi.
不得别
Sio makosa ya mtu mwingine yoyote yule, ni makosa yangu mimi kutokusikiliza wazazi. Jamaa alipiga magoti. Ambia samahani. Eh? Samahani?
一句对不起。
Yaani samahani peke yake?
如果你真的觉得
Ambia unafikiria kwamba samahani peke yake inaweza ikasolve mambo yote haya, matatizo yote haya uliyosababisha?
过日子，
Eh?
伯母，
Anaambia anti, usiniite anti, mimi sio anti yako.
受不起，
Siwezi kabisa kuvumilia kusikia ukiniita hivyo.
走。
Ambia toka hapa, ondoka.
怎么，你不走是？
Anaambia vipi? Hutaki kuondoka?
你非让我打你？
Ambia nitakupiga basi kama hutaki kuondoka. Mama.
妈，不要打了。
Mama acha basi. Anaambia haraka ondoka. Ondoka.
Shinli. Jamaa ilibidi atoke pale. Jamaa ilibidi aondoke.
走了。
Mama au mama mkwe amtaki. Anaambia binti, muangalie mwanangu. Mi sikumsijamkasirikia yeye. Mi nashindwa tu kukuona wewe unavyokuwa katika hali hii.
再怎么
Na mtu ambaye kakusababishia wewe kuwa katika hali hii yupo mbele ya macho yangu.
心情，
Ambia usijali mama.
我知道，我当
Ambia mi najua mwanangu.
样子，
Lakini nikikuangalia sasa hivi mwanangu na ulivyokuwa, nashindwa kujizuia.
你为了丢了，要不是于先生救了你，
Anaambia isingelikuwa Mr. Yu kukusaidia wewe siku ile, la sivyo leo usingelikuwa unaniita mama leo. Nisingelikuwa naisikia sauti yako leo ukiniita mama kama hivi. Ambia mama, mimi sifai eti. Sifai kuwa binti yako.
听妈的话，
Ambia nisikilize mama. Ambia inabidi umsahau huyu kijana. Sawa? I said, da.
好孩子。
Ambia kuwa binti mzuri. Msahau kijana huyu alokusababishia matatizo haya. Basi tuachana kule, turudi moja kwa moja upande wa pili. Mzee alikuwa huko.
是嘞，
Anaamka, jina la kwanza kuliita mzee ni mwanaye.
既然你醒了，来点着。
Anaambia umeamka? Anaambia vipi?
我不是，
Mi Shinli yuko wapi? Eh? Oh.
他在宫
Anaambia yuko busy kidogo na kazi. Kama naye alitoka, anaambia huyu kijana. Yaani mimi nipo katika hali hii lakini bado yeye anasubutu kwenda kufanya kazi, si ndio?
他是要等
Yaani atakuja mpaka atakaponiona mpaka atakaponiona nafariki huyu.
去胡说，
Anambia usiongee maneno kama hayo eti.
生气，
Eh? Mtoto yuko busy na kazi.
认命。
Hata hivyo pia alikuwa hapa na daktari kipindi unatibiwa kipindi chote hichi.
儿子，我能够不生气吗？
Anaambia kwani basi inatosha.
他
Anaambia usisahau ya kwamba alikuwa hapa kipindi chote hichi mpaka daktari alivyothibitisha kwamba hali yako ni nzuri, ndipo alipoondoka.
生说
Anaambia ndiyo.
做儿媳妇的
Baada ya kuondoka alitutaka sisi wawili tuendelee kukuchukua uangalifu mzuri dhidi yako hapa hospitalini.
啊，说话，
Anaambia vizuri sana. Najua sana kumuongelea huyu kijana huyo.
小发，你回去一趟。
Oya Kiafen. Nenda nyumbani basi.
龙
Nenda nyumbani kamlete Xiaolong hapa. Ani kidogo, anifurahishe kidogo. Ambia nenda.
去把小龙接，开开心。
Nenda basi kamlete Xiaolong. Anataka muone mzee.
可是
是什么？
Lakini ni nini?
大人不能来，
Kwani siwezi nikamuona? Shinlia yuko hapa. Kwani mimi kumtaka Xiaolong ni shida?
费尽心。
Ambia mimi kama mzee wa familia nimefanya juhudi zote juu chini kuhakikisha kwamba huyu mtoto anarudi hapa.
哎呀，放
Ambia wewe kama mwanamke itabidi uteke moyo wa huyu jamaa, kwa maana mimi nafahamu kabisa, najua ya kwamba huyu Shinli bado anampenda yule mwanamke.
做，是不是？
Inabidi ufanye kazi yako kama mke wake, kama mkewe, na uteke moyo wake sasa hivi.
现在还把人身上
Hebu angalia sasa. Nani anajua kama yupo kwenye kazi au yupo na huyo mwanamke huko?
洗苹果，
Ambia basi mi nitaenda kidogo kutoka kumenya haya maapo. Hebu angalia.
别出，
Yaani ufai kabisa wewe. Umeongea maneno machache tu. Aya, inatosha basi.
说多了，
Ambia inatosha. Ndo kwanza umeamka. Kwani vipi?
这应该问题呀。
Kwani nimeongea uongo? Inabidi afanye kazi yake kama mwanamke eti. Inatosha basi.
好好养病，等身体养好了再说。
Ambia usisahau ya kwamba binti ndo alivyo hivi. Na hata hivyo pia haya ni mambo yao, inabidi wasovu wenyewe. I said, da. Binti alitoka huku maskini ya Mungu analia peke yake. Mzee anadai ya kwamba yeye amefanya juhudi zote kumleta dogo nyumbani. Binti inabidi ajawabike kama mwanamke wa Shinli au kama mke wa Shinli, kuteka moyo wake ili asitangetange huko kumtafuta mwanamke wake wa zamani. Da!
是我爸的，
Ambaye itakuwa ni baba huyu. Anaambia usijali, ni sawa.
他醒，
Baba ndo ameamka na yupo sawa sasa hivi. Anaambia vipi, umempata Xiaolong? Anaambia ndio.
只是小龙现，
Ni kwamba tu Xiaolong sasa hivi kuna ugonjwa kidogo, lakini nimemwacha na pamoja na Yuli aendelee kumkeep company.
我就把他。
你为什么不带？
Kwa nini hukumleta nyumbani? Mimi naweza kuchukua uangalifu mzuri dhidi yake eti. Ambia usijali, ni kwamba tu Yuli ni mama yake na hata pia amemmisi sana. Ambia nini kilitokea?
你们说，
Ongeeni basi.
小龙昨
Anaambia Xiaolong ni kwamba jana usiku alikimbia nyumbani.
才长，
Nini?
Anaambia Xiaolong kakimbia nyumbani, mbona mmenificha kitu kikubwa kama hichi eh?
住！
妈，这个
Mama anaambia usijali, mi ndo nimemwambia kwamba siwaambie kuhusu swala hili. Nilihofia ya kwamba baba pengine akiamka na akijua kuhusu mambo haya itakuwa ni vibaya. Ambia baba yako yupo katika hali mbaya, lakini mi nipo vizuri. Kwani mi siwezi nikasikia eh? Kwani mi sifai kuambiwa? Mama ambia kuhusu swala hili, mi nilimtaka binti awafiche nyie kuhusu swala hili, lakini anaambia hata kama
这孩子，这对孩子不好。
担心，
mimi ni mkubwa heti sifai kufichwa swala kama hili.
妈，好了，
Mama anaambia vipi kuhusu hili?
能照顾。
Ambia kwa kuwa Xiaolong hayupo sasa hivi na baba anamtaka, unaonaje kama mimi nitaenda kule alipokuwa Yuli ili na mimi pia nichukue uangalifu mzuri dhidi yake? Ambia basi sawa. Mama inaonekana, ambia Kiafen, basi wewe nenda.
那你去一趟吧。
小芳，
Kiafen, twende.
哎，你进去陪。
We vipi? Eh? Wewe unataka kuenda tena? Ndo kwanza umerudi hapa, babako ameamka huko ndani na haja kuona.
提
Nenda kaongea na babako huko ndani, labda pengine hasira zake zinaweza ikapungua.
提，
我知道。
Ambia basi sawa, najua. Basi jamaa ilibidi akaongea na mzee huko.
妈，起，
Mama naambia samahani kwa kukuficha swala hili.
妈知道你受委屈，
Ambia mama anajua ya kwamba au kupanga kufanya swala hili. Ambia hata hivyo pia maneno ya babako usiyachukulie moyoni. Ambia anajua.
男人呢不足，可是你让他们为了外面，
Basi anaambia wanaume siku zote ndo walivogo hivyo.
也不见得。
Anaambia ni kwamba tu hasira zipogo kama hivi, lakini mwisho wa siku
妈说的话，
mama anaambia wanaume siku zote ndo wapogo kama hivi. Kwa maana hiyo usijali ya kwamba jamaa anaenda kumtembelea mkeo mpenzi wake wa zamani au vipi, lakini kadri unavyozidi kuwa na miaka inavyozidi kusonga mbele ndivyo wanavyozidi kukujua au ndivyo wanavyozidi kugundua ya kwamba kitu muhimu maishani mwao ni mkewe na sio watu wa nje.
对我的孩子，不会，你能这么想，
Anaambia kwa kuwa unafikiria kama hivyo, basi mimi sitokuwa na wasiwasi wowote ule.
女人坚守到最后，自己的丈夫自然就会乖乖的回到你身。
Ambia kama tu utafi au yani, mama anaambia kama tu utakubaliana na mambo yote na kuvumilia mambo yote unayopitia. Anaambia siku zote jambo nzuri au jambo jema siku zote litatokea. Yani siku ipo macho ya Mungu au mio, sijui niseme kitu gani. Anasema kwamba bahati yako ipogo tu siku zote, na hata hivyo Shinli ni mume wewe, ni mume wako wewe. Kwa maana hiyo haina haja ya kuwa na wasiwasi, mwisho wa siku atakuwa wako tu. Basi upande wa pili Yuwei alikuwa huku maskini ya Mungu anazicheki tu picha za binti wa kuitwa Yuli.
人生如相，
Anaambia maisha ni kama mkutano ambaye kila unapokutana na mtu inakuwa ni baraka.
玉莲，
Yuli,
我等了你快10，
nimekusubiri kwa miaka 10 sasa hivi, lakini mwisho wa siku subiri yangu yote hii imekuwa ni bure kabisa.
结果却仍。
Bwana, ilikuwa ni episodi ya 19. Tukutane moja kwa moja katika episodi ya 20 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Jamaa amemsubiri binti kwa miaka 10, lakini mwisho wa siku mwanamke yule hajawahi hata kumpenda. Yaani hamna hata chembe ya mapenzi kwa jamaako. I say, unaomba mapenzi, mapenzi, mapenzi ni kitu moja kibaya sana duniani na kizuri sana duniani. Yaani ni uombe kabisa swala hili lisikukute wewe.
Nishabaki stoboi, wivu spendi.
Maana siku zote
Najilamba na
utaona kwamba wenzio ni wajinga wanaopitia swala hili, lakini likikufikia wewe utatamani hata kuyatoa maisha yako, utatamani hata kujiua kwa sababu ya mapenzi. Hicho ndo kitu kinachoitwa moyo. Haya, bwana, ilikuwa ni episode ya 19. Kutana moja kwa moja katika episode ya 20, katika episode ya 20 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye, tukutane huko.
Every time when I see you,